الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه كان على جمل له قد أعيا، فأراد أن يسيبه، قال: فلحقني النبي صلى الله عليه وسلم فدعا لي وضربه، فسار سيرا لم يسر مثله، فقال: بعنيه بأوقية. فقال: بعنيه بأوقية. قلت: لا. ثم قال: بعنيه، فبعته بأوقية. ثم قال: بعنيه، فبعته بأوقية، واشترطت حملانه إلى أهلي، فلما بلغت أتيته بالجمل فنقدني ثمنا، ثم رجعت فأرسل في أثري فقال: أتراني ما كستك لآخذ جملك؟ خذ جملك ودراهمك فهو لك. متفق عليه، وهذا السياق لمسلم. Hadithi tulionayo leo ni hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa as-sahabiyu al-jalil Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma. Anaelezea kwa sababu yeye ndiye rawi wa hadithi na ndiye sahibu al-qissa, ndiye mwenye kisa hiki ambacho kimemtokea yeye. Anaeleza kwamba annahu kana ala jamalin lahu qad a'ya, kwamba yeye alikuwa kwenye ngamia. Jamal ni zawju naqa, jamal ni dume la ngamia, sababu annaqatu ni ngamia jike, dume linaitwa jamal. Na jamu yake ni jimal, jamu ya jamal jimal. Kadhalika inasemwa ajmal, ajmal na jamalatun, jamalatun, ajmal na jimal. Jamal mufrad dume, na jimal madume. Tayib, kwa hiyo sema annahu kana ala jamalin lahu, alikuwa yuko kwenye ngamia wake, yani ngamia dume. Qad a'ya, aliyechoka. A'ya kwa maana kalla wa ajiz, kalla a'ya bimaana kalla, yani aliyechoka. Wa ajiz an sayr, na akashindwa kutembea.
Wadhihabi ila maqsadi, na kwenda katika makusudio yake. Kwa hiyo alikuwa na ngamia, ngamia aliyechoka ambaye hawezi kumfikisha kule anakotaka. Fa arada an yusayibahu, akataka kumtelekeza, akataka kumwacha. Jabir akaamua, akafikiria, akaona afadhali ngamia huyu nimwachilie mbali tu, nitembee kwa mguu. Ngamia ameshataabika, amechoka, hafai. Sasa wakazi gani? Fa arada an yusayibahu, ay arada an yatrukahu raghbatan anhu, alitaka kumwacha kwa sababu ya kumchukia, aende zake anapotaka, yeye atatembea kwa mguu. Wakati huo wanatoka safari sehemu za Tabuk wakija Madina, wakati wa vita vya Tabuk, wakati wa vita vya Tabuk ni msafara pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengi katika masahaba zake. Sasa ngamia ametaabika, hajiwezi, safari imemshinda. Kwa hiyo kaamua Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma kumtelekeza ngamia wake, amwachilie mbali. Alikusudia kufanya hivyo. Qal, asema Jabir, falahiqani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akanidiriki mimi, akanikuta mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikawa ngamia taratibu mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akanikuta. Fadaali, akaniombea. Angesema fadaani, ameniita, akaniita. Fadaa alayya, akaniombea dua mbaya. Lakini fadaali, akaniombea mimi, ni dua ya kheri. Daa alayhi kwa maana amemwapiza. Daa alayhi, ukitumia ala, daa ala fulan kwa maana la'anahu au amemlani au amemwapiza. Lakini ukisema daa lahu kwa maana kwamba daa lahu bil khairi, amemwombea khairi. Na ukisema daani maana yake ameniita, ameniita. Tayib, sasa Jabir anasema fadaa li, akaniombea mimi, wa darabahu, na akampiga ngamia yule, akampiga ngamia wa Jabir. Baada ya kupigwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ngamia yule, fasara sairan, akenda mwendo ambao, kwa nini inasibishwa sairan? Nani anaweza kujibu hapo? Fasara sairan, nani anaweza kujibu? Malumbo sema tera. Fasara sairan, sara sairan. Naam, hawezi simama. Sema Bilal. Sara sairan, i'rab. Sema sara sairan, i'rabu yake hapa pana watu. Sema Mbega,
صار فعل ماضي.
sema kwa sauti tusikie.
صار فعل ماضي مبني على الفتح.
Sara fi madhi mabni al-fath. Naam.
لا محل له من الإعراب.
Sema tukusikie. Aha.
صار فعل ماضي مبني على الفتح محل له من الإعراب.
Aha.
سيرا سيرا. صار فعل ماضي ناقص.
Leta. Kuna nani karibu yako? Mpe. Sema sara sairan.
صار فعل ماضي صار فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب.
Sauti.
سيرا.
Kuna mwingine karibu yako anasoma na Nani anaweza kujibu? Sema ya Sharifu. Sema na. Sema msafiri. Letu. Sema. Mbona nyinyi mlisimama hapa? Bado hujamaliza irabu. Sairan. Simama hivyo hivyo. Simama Ibrahim. I'rab. Sara sairan.
سار فعل الماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. سيرا مفعول به منصوب
Simama hivyo hivyo. Sema ya Abdulaziz, sara sairan. I'rab.
سار فعل الماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. سيرا مفعول
Lakini hujataja kitu kimoja tujakiona hapo.
وفاعله ضمير مستتر وعلامة
Na
جواز تقديره
sema Shadrack, kaa. Sema sauti.
صار في الماضي ضمير مستتر وفاعله ضمير مستتر وجوبا جواز تقديره. سيرا مفعول
Sairan maf'ulun mutlaq mansub wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Taendelea kusimama hivi. Fasara saira, akatembea mwendo ambao lam yasir mithla, hakuwahi kutembea mfano wake. Faqal, akasema Jabir, bi'nihi biuqiya, bi'nihi biuqiya. Katika baadhi ya alfadh riwaya Bukhari vile vile, bi'nihi biuqiya, biuqiya, niuzie mimi kwa wakia moja. Bi'nihi biuqiya, niuzie mimi kwa uqiya moja. Uqiya moja ni dirhamu 40 za Kiislamu, 40 dirhaman islamia. Uqiya moja, waqiya moja ni sawasawa na nini? Na dirhamu 40. Na dirhamu moja ni sawasawa na nisfu mithqal wa khumsu mithqal, sawasawa na mithqali moja na khums, nisfu mithqali wa khums mithqali. Na mithqali moja ni sawasawa na 4 gramat wa rubu gram. Na mithqali moja ni sawasawa na gramu 4 na robo. Mithqali moja sawasawa na gramu 4 na robo. Umeelewana? Kwa hiyo ukia moja, utakujua ukia moja ni sawasawa na shilingi ngapi au sawasawa na kiasi gani? Piga 40, moja mara 40, tayib, mara ngapi? Kwa sababu ukia moja ni sawasawa na dirham 40. Ukia moja ni sawasawa na dirham 40, na dirham ni mithqali moja na khums, kwa moja na khums, na mithqali moja ni sawasawa na gramu 4 na robo. Hesabu hiyo. Kwa hiyo utapata gramu ngapi? Utapata kuwa ni gramu ngapi? Yaani ukia moja ni gramu ngapi? Utapata thamani yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir, niuzie kwa ukia moja. Qultu la. Jabir akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, kwa maana siuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia niuzie, asema siuzi. La. Thumma qala bi'nihi, Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena Jabir, niuzie. Fabituhu biuqiya, nikamuuzia kwa uqiya, nikamuuzia kwa uqiya. Ni amri gani iliyokuja hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia bi'inihi, niuzie. Jabir anasema la, kwa maana siuzi. Amekataa, amekubali, kamkatalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hii ni amri gani? Mbona apinga amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Au
Au ibaha? Manake ibaha kwa maana kwamba ni mmehalalishiwa, eh? Yani khiyari. Je, irshad ni amri ya kuongoza kwenye ile aslah, lakini aula ni aula kufanya, lakini vile vile unaweza kufanya kinyume chake. Kinyume pia unaweza kufanya, lakini vile unavyoamrishwa ni bora. Kadhalika kuna takhyiri. Sasa hii ni amri gani? Haichukuliwi kwamba ni amri katika awamiri za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo hazifai kukiukwa, kwa sababu ni katika masala ya ibaha na mtu ana khiari. Bali lakini imethibiti katika baadhi ya riwaya, Jabir asema la abiuhu, siuzi, bal ahabuhu lak, lakini nitakupa zawadi. Iko riwaya nyingine imekuja kwa lafdhi hilo. Kwa hiyo Jabir anasema la, hapana. Fabituhu thumma qala bi'nihi, kisha akasema niuzie. Fabituhu biuqiya, nikamuuzia kwa wakia moja. Washtaraktu, mahali shahidi sasa, washtaraktu humlanahu ila ahli, kaeni hapo, nikashurutisha kunichukua mpaka kwa ahli zangu, yani mpaka nyumbani. Nikashurutisha kwamba nitakuuzia kwa sharti ngamia huyu, lakini anibebe mpaka nyumbani. Ashakuwa mzuri sasa, maana mara ya kwanza nataka kumtupa, amwachie ende zake, yeye atembee kwa mguu. Mtume sala salama alipomuita, alipomwombea Allah, alipomwombea dua, kisha akampiga ngamia yule, ngamia akawa anakwenda spidi sasa ya ajabu kabisa. Mtume sala salama amwambia, sasa mimi nataka uniuzie ngamia. Sema hapana, mimi siuzi. Niuzie. Ambaye basi nitakuuzia kwa ukia moja hiyo, lakini mpaka nifikishe nyumbani. Yani nakuuzia kwa sharti mpaka tufike nyumbani, si kwa maana ukifika nyumbani ndio nitakuuzia, la, nimekuuzia tayari, lakini nataka sharti anifikishe wapi? Nyumbani. Sharti. Sasa sharti hili, je, ni shartun au ni shartu lbai'i au shartun fil bai'i? Nani anaweza kujibu swali hili? Hii sharti ilitolewa hapa ni shartu lbai'i au shartun fil bai'i? Sharti hili ni sharti la bei la biashara au ni sharti katika biashara? Kwa hiyo kuna tofauti. Naam, shartun fil bai'i. Naam, kuna tofauti gani kusema shartu lbai'i na shartun fil bai'i? Tupe maelezo.
ukisema kwamba shartu al-bay' ina maana kuna masharti ambayo yapo yakikosekana masharti hayo, ina maana biashara haiwezi kukubalika.
Na shartun fil bai'i.
Na shartu fil bay' ina maana ni masharti ambayo wale mutaaqidin wanapokuwa wanasaini.
Ahsant, jazakallahu khair. Yani kuna tofauti baina shartu lbai'i, sharti la bei, kwa sababu tumetaja katika bei kwamba kuna biashara, katika biashara kuna sharti ngapi? Tumetaja sita shurut katika biashara, kuna masharti sita, kwamba lazima yatimie masharti hayo, biashara ndio itakuwa imesihi na itakuwa ni halali. Yasipotimia masharti hayo, yani shurutu siha, sharti za kusihi bei. Alafu kuna shartu fil bei, sharti katika biashara, kwa maana kwamba mimi na wewe, yani mwenye kuuza na mwenye kununua wanawekeana masharti wenyewe. Sasa katika masharti haya inawezekana yakawa ni masharti yanayokubalika kisheria au masharti hayo hayakubaliki kisheria. Kwa hiyo kuna tofauti katika masala haya katika shartu al-bay' na sharut na shartun fil bay' katika sura nne, lakini nitataja baadhi tu. Moja katika sura hizo ni kwamba shartu al-bay', sharti ya biashara au sharti za biashara zimewekwa na sheria. Si unaelewana? Nataka mnitajie nyinyi kwa sharti za bei ziko sita. Ya kwanza tumesoma huu mlango, sisi tunafanya kurudia, sio? Sasa nataka mnitajie sharti moja moja mpaka sita. Sharti ya kwanza, mtu anyoshe kidole. Naam. Ar-ridha baina almutaaqidain, ni ridhaa baina ya wenye kuuziana wawili, muuza na mnunuaji, lazima wawe wako katika ridhaa, asiwe mmoja alazimishwa au mmoja anamlazimisha mwenzake uza, ila katika baadhi ya masala, katika baadhi ya masala hakushurutishi ridhaa ndani yake. Tulitaja mfano katika masala gani? Naam, mfano katika kulipa deni, mtu muflis kachukua mikopo katika mali za watu huku na huku, kakusanya, kafanya biashara zake, mali imekatika, ana nyumba, ana mashamba, ana hiki, amepewa muda, hamna kitu, na wao wanataka mali zao. Waliyul amri atasimamia katika kuuza mali yake. Yuko radhi hayuko radhi, mali itauzwa ili warudishiwe wenyewe vitu vyao. Kwa hiyo hapa pashurutishi ridhaa, umeelewa? Lakini katika sura nyingine zote kuna shurutisha ridhaa, lazima mwenye kuuza na mwenye kununua wawe wameridhiana katika biashara hiyo, asiwe mmoja analazimishwa. Mtu kamtolea kisu au bastola, bwana uza au sasa hivi nakushuti, basi nimekuuzia mzee, itakuwa hapa kalazimishwa, hakuna biashara hapa. Kwa hiyo sharti la kwanza. Sharti la pili,
أن يكون العاقد مالكا للمعقود عليه.
an yakuna al-aqidu, an yakuna al-aqidu malikan lilmaqud alayhi au ma'dhunan lah, ni kuwa yule mwenye kuuza ni mwenye kukimiliki kile anachokiuza au amepewa ruhusa na huyo mwenye hicho kitu. Kwa maana kwamba mtu haruhusiwi kuuza kitu kisichokuwa chake, si kitu chake. Kafika mahali aanza kupiga mnada na kuuza viwanja vya watu, lete pesa kuuzia hapa, chako. Kama si chake haruhusiwi kuuza, au awe amepewa idhini na mwenyewe. Hiyo ni sharti. Tunaelewana? Sharti jingine, sharti la tatu, hilo la pili. Sharti la tatu katika biashara, naam, almaqudu, naam, mubaha naf'i, naam, ni kuwa kile chenye kuuzwa ni kitu ambacho ni halali katika kunufaika nacho. Kama ikiwa ni kitu haramu, kama vitu tulivyotangulia kuvitaja, haifai kuviuza. Hapo nyuma katika hadithi iliyotangulia tumetaja kuna baadhi ya vitu ni haramu, kama vile almaita, alkhamru, kadhalika tukataja tena masala ya thamanu alkalbi, kuuza mbwa, vitu ambavyo manufaa yake ni haramu, intifaa, kunufaika navyo au kuuza ni haramu, haifai kuuza hata kama ni kitu chako. Si mbwa wangu mwenyewe bwana. Sasa wewe mtakia mimi sinauza mbwa wangu au mimi sinauza pombe yangu bwana, hata kama ni yako itakuwa ni haramu. Sharti ya ngapi hiyo? Ya tatu. Sharti ya nne, tajeni haraka haraka, taka tumalizie hadithi. Sharti ya nne, naam, naam, an yakuna al-ailu al-maqudu alayhi ma'luma, ni kuwa kile chenye kuuzwa ni chenye kufahamika. Mfahamiana? Kiuzwe kitu kinachofahamika. Uweze ukafika katika zizi sasa, nakuuzia mmoja katika ng'ombe wangu nakuuzia mmoja katika hawa, ainisha kwamba ni yupi. Unaelewana?
Au waambia mtu wewe una nyumba nyingi, nimekuuzia moja katika zile nyumba zangu, lete shilingi milioni 50. Ipi? Lazima kile chenye kuuzwa kifahamike, imma bilain, kufahamika kwa sifati yake kwamba ni hii, au bilwasfi, au kwa sifa, wasifu, ukaelezea nina nyumba mimi iko mahali fulani, mtaa fulani, mji fulani, iko hivi na hivi na hivi, kwa wasifu. Nina gari mimi modeli fulani, sampuli fulani, iko hivi na hivi, wasifu wake uko hivi, ha? Kwa wasifu au kwa dhati kwamba ndio hii. Haitofaa kuuza kusema kwamba nimekuuzia gari yangu ipi, na wewe una magari mengi. Umefahamiana? Kwa hiyo sharti ya nne ni kuwa kile chenye kuuzwa ni chenye kufahamika. Naam. Sharti ya tano, mbona wataja watu, baadhi ya watu wengine kama vile naam, na sisikii. Ahliyatul aqdi, ni kuwa yule mwenye kuuza anastahiki kuuza. Jaizu tasarrufi, ni mtu ambaye anafaa kufanya tasarufi, ina maana kwamba biashara na mwenda wazimu haifai. Haiwezekana akatokea mwenda wazimu na kuuzia nyumba yangu ambayo nimerithi kutoka kwa baba yangu, lete lete lete, haraka haraka ukaanza kununua. Mwenda wazimu hafai kuuza. Au kadhalika safihi, mtu safihi, mpumbavu katika matumizi, haitofaa kufanya naye biashara, kwa sababu imekatazwa katika sheria, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama farzuquhum fiha waqsuhum waqulu lahum qawlan ma'rufa. Kadhalika wabtalu liyatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Tayib. Kwa hiyo lazima yule mwenye kufanya biashara, mwenye kuuza, mwenye kununua, lazima awe na ahliya. Si amekuja mwenda wazimu na mamilioni yake ya pesa, mimi nataka hiyo simu yako, lete lete nikuuzie, kwa sababu umeona kwamba ni mwenda wazimu, basi tumefahamu. Kwa hiyo kadhalika tukazungumzia masala ya kufanya biashara na watoto wadogo. Je, itafaa kununuzana na mtoto mdogo? Mtoto ametumwa na kuja dukani, nataka mchele labda kilo moja. Mtoto mdogo hajafikia baligh, pengine hajafika hata miaka 7, yafaa kufanya na biashara? Tukatoa tafsiri, upambanuzi kwamba itategemea na kile ambacho kitauzwa au kitanunuliwa. Kama ni vitu vya kawaida, kaja kanunua pipi, kaja nunua hiki, itafaa kumuuzia. Ikiwa wali amri amemwakilisha katika hilo, yuko nyuma yake. Lakini mathalan amekuja mtoto mdogo hajafika hata miaka 10 ya kuuzia kiwanja, kuuzia shamba, kuuzia nyumba, la, hakuna biashara, kwa sababu si jaizu tasarruf, hana ahaliya. Tayib, sharti ya sita, sharti ya sita. Naam. Naam. Nani anaweza kufafanua vizuri? Nani anaweza kuweka vizuri swali hilo, bali jawabu hilo? Nani anaweza kuleka jawabu hilo vizuri? Sharti ya sita,
أن يكون المعقود تسليما إليه، أن يكون المعقود تسليما إليه،
Bado ibara haijakuwa sawa sawa kwa Kiarabu. An yakuna, umesema hivi, alafu itakuwa an yakuna almaqud alayhi tasliman.
تسليما إليه، يكون المعقود تسليما إليه،
Ni sawa sawa maneno haya? Nani anaweza kusema? Nani anaweza kuweka sawa maneno haya? Au nani anaweza kuleta jawabu la sawa sawa? Naam.
أن يكون المعقود عليه مقدورا على تسليمه.
Asante. Ibara kana hivi, an yakuna almaqud alayhi maqduran ala taslimihi, ni kuwa kile ambacho chenye kuuzwa kinawezekana kukisalimisha. Si wamuuzie mtu ona ndege yule yule yule, nimekuuzia kwa shilingi 10,000, iwapi waweza kumleta? Au mtu ameuza gari imeibiwa, mnyama akatoroka, Haiwezekani kumkamata tena ndio basi, au kumuuza samaki baharini yule ulimuona kapita. Jana tulikwenda baharini samaki kapita, bado hujamuona wewe. Basi yule yule waweza kumleta? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima yule mwenye kuuza an yakuna almaqudu alayhi maqduran ala taslimihi. Tukataja sharti nyingine ya saba, lakini hizi zinatosha. Tayib, kwa hiyo hizi zinaitwa shurutul bai'i, sharti za bei, sharti za biashara. Shurutul bai'i, sharti za biashara. Zikitimia hizi ndio biashara itakuwa imetimia. Ikikosekana moja katika hizi, biashara nayo itakuwa khalas, kwa sababu ni shurutu siha, sharti za kusihi biashara, sharti za kusihi biashara. Sasa kuna shurutu fil bai'i, shuruti katika bei. Mtu akashurutisha, mkaweka mikataba, nitakuuzia mimi lakini kwa sharti ufanye kadha kadha kadha. Kwa hiyo hizi sharti zinazopatikana ndani ya biashara ambazo si sharti za biashara, sharti zinazopatikana ndani ya biashara zinagawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna ambazo zinafaa na kuna ambazo hazifai. Zikiwa zinakhtalifiana kitabu na sunna, kadha hizo hazitofaa. Au kama kutakuwa na haif na ijhaf kwa yule mwenye kuuza mwenye kununua, kadhalika haitofaa. Mfano mtu akasema mimi nimekuuzia gari lakini kwa sharti usiende nalo Tanga, sharti usiende nalo mjini. Nimekuuzia gari hii lakini kwa sharti usiende nayo mjini, endesha hapa hapa Pungu. Yafaa sharti hiyo? La, kwa sababu asli ni kunufaika vile anavyotaka yeye. Kwa nini umweke masharti hayo? Kwa nini unamwekea masharti hayo? Kwa masharti kama hayo hayafai. Au amwambie bwana nakuuzia mnyama huyu lakini kwa sharti kila siku uniletee maziwa, kila siku uniletee lita moja ya maziwa, lakini nakuuzia. Masharti hayo hakuna, kwa sababu asli yake ni mtu kutasarrafu vile anavyotaka katika kile anachokimiliki. Au masharti mengine, mtu akasema nakuuzia lakini kwa sharti na wewe uniuzie, nakuuzia nyumba hii kwa sharti uniuzie shamba. Mimi nitakuuzia shamba langu lakini sharti uniozeshe dada yako. Sharti. Kwa hiyo ashaleta iqdi nyingine. Hamna sharti hilo, haikubaliki. Sharti hilo halitokubalika. Lakini masharti kama haya sasa, fashtarattu humlanahu ila ahli, nikashurutisha kunibeba mpaka kwa ahli yangu. Falamma balaghtu, nilipofika kwa ahli yangu, ataituhu biljamali, nikamletea ngamia. Nilipofika kwa ahli yangu, tumeshafika nyumbani, nimeweka mizigo yangu, nimemaliza, nikatoka na ngamia yule. Fanaqadani thamana, akanipa keshi thamani yake, zikahesabiwa wakia, nikapewa wakia zangu. Unafahamu? Falamma balaghtu, nilipofika, ataituhu biljamal, nilimletea nini? Ngamia. Fanaqadani thamana, akanipa mimi thamani yake. Thumma raja'tu, kisha mimi nikarudi, kwa maana nikaondoka. Ngamia wako ya Rasulullah ndio huyu, ngamia wako ya Rasulullah ni huyu hapa. Fa arsala fi athari, Mtume sala sallama akamtuma mtu nyuma yangu. Athari kwa maana kwamba ba'atha man yatlubuni wa yati bi ilayhi, akamtuma ambaye ataniita, atanitafuta mimi. Nikaitwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aturani, yani bidhammi atta, aturani bimaana tadhunnuni, hivi unanidhania mimi. Aturani ma kastuka, hivi unadhania mimi kwamba nimekufanyia mumakasa. Mumakasa ni ile mabishano, mvutano katika biashara, lakini kwa lengo la kutaka mtu umteremshe pale unapotaka wewe, ndio mumakasa. Kwa hiyo amwambie aturani, hivi unadhania, unanidhania mimi kallamtu, kwa maana nimekusemesha kwa ajili ya kupunguza thamani ili nipate kuchukua ngamia wako. Aturani makastuka, hivi unaona kwamba nimekusemesha, nimekufanyia mumakasa ili nipunguze thamani, liakhudha jamalaka, ili nipate kuchukua ngamia wako tu. Unaona kama labda nimekupiga Kiswahili, nimekupiga maneno ili ukae sawasawa, nichukue ngamia wako urahisi. Khudh jamalak wa darahimak, sasa wewe chukua ngamia wako Na chukua dirhamu zako. Khudh jamalaka wa darahimaka, chukua ngamia wako na pesa zako na dirhamu zako. Fahuwa lak, ni zako, vyote ni vyako, vimemilikishwa. Ya Jabiru, ya Jabir, vyote ni vyako. Khudh jamalaka wa darahimaka, chukua ngamia wako na dirhamu zako. Fahuwa laka, ni zako. Muttafaqun alayhi wa hadha siyaqu li Muslim. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, na mtiririko wote tuliotaja huu ni Imamu al-Muslim. Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ndio lafdhi hili ameitaja kwenye sahihi yake. Katika hadithi hii kuna fawaidi nyingi, lakini itabidi tuzitaje baadhi. Inaonyesha namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akiishi kwa uzuri na raia wake, na alivyokuwa na upole anapokuwa yuko safarini, kadhalika anapokuwa mjini pamoja na watu wake. Maana alikuwa mara nyingine akikaa nyuma kwa ajili ya kuwasubiri wale wenye kushindwa, walio madhaifu. Tayib, kadhalika inaonyesha rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na upole wake kwa Jabir. Baada ya kuona hali aliyokuwa nayo akamsaidia, akamwombea Allah tabaraka wa taala amfanyie wepesi. Kadhalika alipompiga ngamia wake na akatembea katika njia sawa sawa. Kadhalika tunapata katika hadithi hii muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amempiga tu ngamia akaanza kutembea katika mwendo ambao umemridhisha Jabir. Ngamia kashachoka, kataabika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga ngamia, akaongeza spidi, hakwenda mwendo mwingine, hajawahi kwenda mwendo kama huo, kuonyesha kwamba ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyewe tayari kashachoka, Jabir amemchoka ngamia, ataka kumtupilia mbali, lakini sasa anakuja tena anarudi katika hali ya kawaida mpaka mwenyewe anafurahi. Kadhalika hadithi inaonyesha kufaa kufanya biashara baina ya imam, kiongozi na raia wake, wanaweza wakafanya biashara, wachilia mbali masala ya uongozi kwamba lete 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 ngamia wako, achukua tu, mimi nataka ngamia mara moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam onyesha upole, pamoja na kwamba angemwambia Jabir nataka huyo ngamia wako, angetoa na wala asingesikia chochote katika nafsi yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuchukua kwa iwa, kwa badali, na isitoshe katika badali hiyo hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Akamrudishia kila kitu, akarudisha pesa pamoja na ngamia. Na yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayafanya kwa ajili ya kutaka kubainisha hukumu ya kisheria katika mambo. Huoni kwamba sasa tushapata hukumu ndani yake katika masala haya, mazungumzo haya baina ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jabir, na masala ya biashara yaliyojiri ndani yake. Tumepata hukumu ya kisheria tayari. Tukaona kwamba pia vile vile inafaa kushurutisha kupata intifaa, kunufaika na mnyama katika kama tutakavyoona hapo. Tayib, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika hadithi hii akatoa kaida ambayo ni amma, ambayo ni muhimu vile vile. Asema yajuzu lilinsani naqlu almilki fi shay'in, itafaa kwa mtu kuhamisha mamlaka au umiliki katika kitu ukapeleka kwa mtu mwingine, lakini ukafanya istithna ya manfaa yake, lakini manfaa yenyewe yawe yenye kufahamika kwa muda maalum. Tumeelewana? Haya maneno kama mwafahamu, kwa sababu ni maneno yana faida ndani yake. Na katika mambo kama haya yatakana watu wadhibiti kanuni, kaida zile, mkakubaliana 30,000 iko wapi utakapoleta kesho. Kwa hiyo biashara ishapita, hatuja tusalimishiana tu thamani na mabii, athamani wal muthman. Inafaa biashara kama hiyo, isipokuwa katika vitu ambavyo vinajiri ndani yake riba. Vitu ambavyo vinajiri ndani yake riba haitofaa kuuza isipokuwa yadan biyad, haa biha, mkono kwa mkono. Katika vitu ambavyo vinaingia riba, Ikiwa ni wenyewe kwa wenyewe, mathalan bimathal, mfano kwa mfano. Mfano wewe wauza mchele, waambiwa huu ni pishori na hii ni nini? Kitumbo, mchele gani sijui, supa, hii ni pishori. Sasa pishori ni ghali, basmati, mchele mzuri kabisa, na hii inaonekana supa. Sasa ukiangalia kwenda dukani kilo moja ya supa ni shilingi 1000 mathalan, lakini ukigusa kwenye pishori waambia shilingi 2000 au 3000. Umeelewana? Sasa waambie bwana, kwa sababu pishori ni ghali na ni mchele mzuri kwa kupikia biriani, sasa mimi nakupa pishori kilo 5, nipe supa kilo 10. Yafaa haifai? Haram, ni riba, ni riba. Au wauziana kwamba wewe chukua tu, kuna mchele hapo, chukua hiyo ni pishori hiyo, na wewe lete wako tu wa supa, bila ya kupima. Haiwezekani, kwa sababu mchele kwa mchele haiwezekani kubadilishana hivyo, lazima upimwe, kwa sababu ndani yake inajiri riba. Tunaelewana? Maharage kwa maharage, sema haya ni maharage ya Mbeya na haya ni maharage ya wapi, soya hii eh? Kwa hiyo mimi nitakupa haya Mbeya kilo 1, nipe hiyo kilo 2. Haifai. Kadhalika huwezi ukasema kwamba mimi nakupa mchele huu kilo 1, niletee mchele mwingine kesho kilo 1. Umeelewana? Mchele huo huo pengine hii ni pishori na hii ni supa, kilo 1 kwa kilo 1, lakini hii nakupa sasa hivi, hiyo yako niletee kesho. Mnanielewa? Nataka muelewe kwamba hii haitofaa kisheria, kwa sababu ni vitu ambavyo vinajiri ndani yake riba. Ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم alipotaja vile vitu kisha akasemaje? Fa idha ikhtalafat al-asnafu fabi'u kayfa shi'tum. Itakapokuwa asnafu hizi ziko tofauti, uzeni mnavyotaka. Idha kana yadan biyad, itakapokuwa ni mkono kwa mkono. Sasa leo umekuja na mchele, mimi nina maharage, bani uzia maharage yako kwa mchele, mimi nitakuletea mchele unipe maharage. Maharage huku ni mengi sana, kwa hiyo hata tujui tuyapeleke wapi. Sasa tuna shida ya mchele, mwambie basi mimi nitakuletea mchele, nipe maharage. Sasa wewe nipe maharage kilo gunia moja, nikienda mimi nikirudi nitakuletea mchele. La, haram, riba, riba. Unaelewa? Vitu ambavyo vinajiri ndani yake riba kama vitu hivi haram kuviuza isipokuwa mkono kwa mkono, hakuna kuchelewesha thamani. Mnaelewa hivi ninavyozungumza? Mimi naona kama hamuelewi. Vitu ambavyo vinajiri ndani yake riba tutaviona huko mbeleni, vitatajwa katika nasi ya hadithi, kitu fulani fulani na fulani na fulani, vitu sita. Sasa huwezi ukauza kwamba nipe leo nikuletee kesho, ni lazima hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, mkono kwa mkono. Nichenchie dola ya Kimarekani, dola 100. Unayo bwana? La, niko nayo bwana. Sasa wewe nipe dola ya Kimarekani sasa hivi, kesho mimi nakuletea pesa ya Kitanzania. Ndani yake inajiri riba. Kwa hiyo haiwezi ikawa isipokuwa mkono kwa mkono. Ndio maana tunasema itafaa kuuziana vitu, watu wakachelewesheana kupeana. Chenye kuuzwa nitakuletea kesho bwana, wewe shida yako si simu, basi kesho saa 4 asubuhi uje chukue simu yako, weka hapa pesa 100,000, itafaa. Au nipe simu kesho asubuhi nitakuletea pesa yako, itafaa, kwa sababu ni vitu ambavyo havijiri ndani yake riba. Lakini kwa vile ambavyo vinajiri ndani yake riba, havitofaa kuviuza isipokuwa mkono kwa mkono, isipokuwa mkono kwa mkono, sawa kwa sawa, ikiwa ni vitu vilivyofanana.
Ikiambiwa hii ni tende, haiangaliwi kwamba tende hii yatoka Khaibar au yatoka Misri au yatoka Madina au yatoka kokote. Tende ni tende, ikiwa ni rutab, ikiwa ni ajwa, ikiwa ni safrawi, ni tende. Kwa hiyo itakana iuzwe sawa sawa, hapo kwa hapo, bila ya kuleta mabadiliko kwamba kesho au hii kilo moja na ile ni kilo mbili. La. Kadhalika ngano na vitu ambavyo vinapimwa ambavyo ni matuum, ngano, mchele, maharage, mbaazi, kunde, dengu na vinginevyo, vitaingia katika mafungu ya kwamba lazima viuzwe mkono kwa mkono ikiwa vitauzwa vyenyewe kwa vyenyewe. Lakini kama sampuli zikiwa tofauti, lakini katika jamii hivi hivi vinavyoingia riba, ni sharti iwe mkono kwa mkono. Atakayekuwa ameelewa basi Allah amejalia kwamba aelewe. Yule ambaye hajaelewa atakuja kuelewa siku nyingine insha Allah. Man yuridillahu bihi khairan faqihuhu fi ddin. Kwa hiyo kinyume cha hivyo ni lazima watu wakabidhiane kwenye majlis, wakabidhiane mali katika majlis. Tayib, je, itafaa kuweka muda usiofahamika? Mfano, bwana niuzie bwana kofia yako, mimi nimeipenda bwana, kofia nzuri hiyo, lakini sasa hivi sina pesa. Sasa wewe utanilipa lini? Ah, nikipata bwana, nikipata mimi nitakulipa. Lini? Haifahamiki kwamba ni kesho, baada ya miaka 20, au watakuja kulipa warithi wako wewe ukija ukifa. Yaani lini sasa hatujui, lakini mimi nikipata kweli nitakuja kukulipa. Yafaa? Hilo ni swali la kiporo, alafu mtakuja kulijibu kesho insha Allah. Tayib, hadithi hii inaonyesha kwamba karam, ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kununua na wakati wa kuuza. Tunasema hivi kwa sababu gani? Ukarimu wake umedhihiri katika lipi? Naam. Basi naweza kujibu. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali katika aliposhurutisha Jabir kwamba abebwe na ngamia yule mpaka nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali. Moja. Pili, akamrudishia ngamia wake na dirhamu zake, chukua bwana. Yote hii ni karam. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanganyikana na masahaba zake na alikuwa akifanya nao mzaha kwa ukweli na haki. Tayib, masala ya kusalimisha kile kilichouzwa iko katika thamani, katika nini? Katika dhima ya nani? Kusalimisha kile ile mali inayouzwa, kuisalimisha katika dhima ya nani? Ya muuzaji. Yule mwenye kuuza ndio katika dhima. Kwa hiyo mathalan kama ni gari, sasa gari yako bwana utaipata kesho au nitakuletea. Njiani ikaharibika ile gari, pengine ikapinduka gari, nani atakayelipa? Hapana, sawa kwa sawa tu, tugawane sawa kwa sawa hasara. La, yule anayesalimisha ndiye ambaye, au yule aliyeuza ndiye atakayesalimisha kwake, kwamba chukua gari yako. Akishaikamata tu akapewa funguo akaondoka nayo, basi katika dhima ya nani? Ya mnunuzi. Yule alikuja kununua sasa katika dhima yake. Gari ikija kipinduka huko, waseme mbona gari njiani imepinduka? Ni yeye sasa atabeba dhima hiyo. Lakini kuna masala ya khiyar, khiyarul majlis, khiyarul aib, khiyarul ghabni, khiyarut tadlis na nyinginezo. Mfano kaenda kanunua gari kwamba ambiwa gari hii bwana sifa zake ziko hivi na hivi na hivi, kumbe iko tofauti. Gari ina spare mpaka za basikeli ndani. Lakini kugundua hilo atarudisha, atakuwa na khiari. Na kuna watu wafunga magari yao spare za basikeli, gari moja kwa gari tatu au gari tano. Kuna spare za Bedford ziko humo humo, Toyota hiyo. Ana spare gari chungu nzima, spare zote ziko humo. Ni murakkabu Allahu almusta'an. Tayib, kuna masaili mengineyo ambayo yanafungamana na hadithi hii, inshallah tutakuja kuyaona huko mbeleni. Wewe ndio kupilizika na haya tu. Kuna maswali yoyote? Lakini nataka ndani ya hadithi hii, sitaki maswali nje hapa, sababu masala ya bei ni mapana na yatakuja huko mbeleni. Kwa hiyo nataka masala yanayofungamana na hadithi hii. Tumefahamiana? Isiwe tena swali jingine nje ya hadithi hii. Naam.
Masala ya
Almumakasa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwelezea
Aturani makastuka liakhudha jamalak.
sema nazi na wewe kwamba kwa njia ya busara au kwa njia labda ya kwamba haifai.
Haifai kufanya mumakasa, yani mtu kamshadidia kweli kweli, niachie mimi, ngoja kwanza niachie mimi. Mtu anaenda kununua kitu mahali, ampa yule chakaramu ambaye anaonekana anajua kuzungumza, wewe mwezi subiri kwanza nimkomeshe bwana, ngapi hii? Ambao bwana hii 2000. Anasema bwana 2000 gani? 400 tu hii bwana. Aanza vurugu zinakwenda kiminyano mpaka mmoja anaanguliwa hapo 600, 2000 mpaka 600, wapi kwa wapi? Sasa hii inaitwa mumakasa, hii haifai kisheria.
Inakuwa ni lengo la yule mwenye inakuwa ni ile mali analipia pia.
Na lakini sasa masala hiyo inakuwa ni inaitwa mumakasa, kuzidiana katika maneno, jambo ambalo halifai. Lakini pamoja na kwamba kuna radhi ndani yake, lakini hii ni namna ya hila fulani ambazo zinatumika. Kwa hiyo jambo kama hili kisheria halifai. Mwambie tu bwana, niuzie kiasi kadhaa ikiwa wewe uko radhi, lakini sio mtu auza shingo upande, bwana sawa bwana, lakini bwana umenigonga sana. Bwana sawa huko. Anaonekana kwamba auza akiwa hana namna. Naam. Katika biashara hilo haitofaa. Hakuna masharti yako, kwa sababu ushamuuzia mtu ile kitu kashakimiliki. Kashakimiliki ni chake, kwa ni jaizu tasarruf. Kitu na saa kitafaa kama kumnasihi. Wanakuuzia nyumba hii kwa maslahi haya na haya na haya, lakini angalia usifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kumpa masharti katika mali yake anayomiliki, la, haitofaa. Haitofaa. Naam, Sheikh.
Tujalie kwamba mtu kaja kununua kitu kwako, alafu akakwambia kwamba atakuja kukulipa baada ya muda fulani, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani kwamba nitakuja kukulipa pengine baada ya mwezi mathalan. Sasa imefika ule mwezi akashindwa kulipa, yaani gharama hakuipata, akakupa bidhaa yake nyingine kwamba basi hii uza badili ya lile deni langu, akakupa yote, pengine kama ni simu akakupa kwamba uza badili ya deni langu, lakini ile simu ukiangalia umeweza kuiuza gharama ya juu zaidi kuliko lile deni lake, lakini ameshakuachia yote. Sasa utakapoiuza kwa gharama ya juu zaidi, vipi? Itakuwa ni makosa.
Utauza gharama ya juu zaidi, kilichozidi utampa mwenyewe. Utauza, yani mtu akwambia wewe amdai shilingi 10,000. Bwana nitakulipa mwezi ujao. Tarehe kama ya leo mwezi unaofuatia mimi nitakulipa pesa yako. Imefika tarehe ile bwana, mimi nimekuja sina ile pesa, sijapata, lakini mimi namiliki simu hii shilingi 100,000 thamani yake. Wewe uza hizo pesa utakazopata, kata pesa yako, itakayobakia itakuwa ni mali ya yule ambaye ameuziwa, ikiwa lengo lake ni kufanya tasdidu daini, ni kulipa lile deni. Lakini mathalan anamwambia basi bwana, kwa sababu ile pesa mimi sikupata, wewe chukua hii simu yangu, kwa maana deni ikalilipa kwa badali ya simu. Atakuwa na khiari huyo aliyepewa, kwa sababu huyu kapewa kwa khiari yake na yule atapokea kwa khiari. Kwa hiyo atakuwa na khiari ya kuiuza, atakuwa na khiari ya kuitumia. Kwa si lazima kwamba iwe auze, lakini kama akishurutisha hivyo kwamba uza ili thamani ipatikane, itakachozidi itakuwa ni changu, basi itakuwa ni yake. Naam.
Sasa kama atakuwa ameuza hivi, labda nitoe mfano halisi, kwa sababu mfano uliotokea kwamba kuna watu waliuzana matofali ya kuchoma. Sasa yule mnunuaji alichukua kama dalali, tofali zilikuwa zikiuza shilingi 50, yeye akatafuta njia akapata shilingi 70. Akaja kwa yule mwenye tofali akamwambia, bwana, mimi niuzie tofali zako shilingi 50, lakini atauza shilingi Liana kwamba aje mlipe baada ya muda fulani, lakini muda ule ulipofika akashindwa kupata pesa ya kumlipa. Lakini wakati huo huo na yeye mwenyewe alikuwa na tofali tayari ameshachoma. Wakati huo alipokuwa ananunua alikuwa hana tofali alizochoma, akawa tayari ana tofali ameshachoma. Akamwambia basi mimi nakupa tofali zangu, unijalie tofali zangu kwa maana kwamba ukiuza kwa shilingi 50 utapata pesa yako kesh ile ile. Ndio alipokadiria.
Mbona umekimbilia swali mbele kabla hujauliza swali la nyuma? Maana hapo nyuma pana mushkeli. Au hamna mushkeli? Hapo nyuma hapana mushkeli hapo. Nani ameona mushkeli hapo? Katika maelezo aliyotoa hakuna mushkeli. Hebu eleza tena.
Muuzaji wa tofali alikuwa na tofali. Mfano bwana nitajia hata idadi, ilikuwa ni tofali 4,000. Kuna tofali 2,000 ambazo zilikuwa zinagharimu kwa shilingi 50 50, zilikuwa zikagharimu kwa pesa kama 200,000. Kama sijakosea. Tofali 4,000 kwa shilingi 50 pesa 200,000. Sasa yule aliokuja kununua alikuja kununua, lakini akachukua kama dalali. Alipata mteja wa shilingi 70, yeye akaja akanunua kwa shilingi 50. Sasa akamwambia kama nitakulipa laki yako mbili baada ya mwezi, lakini ulipofika mwezi ile pesa akawa hana. Basi naye akampa tofali 4,000 vile vile. Basi chukua tofali hizi 4,000 utakapouza, yani uza alafu utachukua pesa yako. Akachukulia kwamba atachukua tofali 4,000 atauza kwa shilingi 50 50. Sasa na yeye kama akichukulia vile vile akaenda kuuza kwa shilingi 70. Vipi kutakuwa na tatizo gani?
Naam. Nabiuni ya arbab alhija. Kuna mushkeli gani hapo? Kuna mushkeli? Naam. Na?
Kuuza bidhaa na
Kwa nini usiulize na wewe kwanza? Kwa nini usimuulize kwanza? Je, huyo dalali ambaye anafanya kazi ya udalali alipokea hizo pesa? Alipokea pesa kabla?
Pesa baadaye alikuja kusema kwamba pesa mimi nilikuwa sijapokea. Mwanzo hakuzungumza, lakini baadaye alikuja
Huyo mnunuzi anayenunua kwa huyu dalali, alikuwa huyu mnunuzi kashatoa pesa kwa huyu dalali au bado?
ndio alikuwa hajatoa pesa, lakini mwisho wakati deni limeshamkalia kwenye koo, ndio akasema bwana, mimi zile pesa yenyewe sikupokea, nilimwamini tu kwamba atanipa, lakini sikupokea pesa. Alikuwa bado hata mwenyewe hajatoa pesa.
Tayib.
Ilikuwa ndio mali kauli kama tunavyosema.
Na maana kwa biashara ishapita.
Biashara ishapita, lakini
Matofali naye alikuwa yuko tayari.
matofali kwa tayari kabisa yalishachukuliwa, yale matofali yalichukuliwa akaenda kutumiwa.
Yeye na yule anayetoa matofali inakuwaje? Yani kwa maana kwamba walipatana vipi?
Walipatana kwamba aje amlipe pesa baada ya muda fulani, kama ni mwezi hivi takriban, kwamba nitakulipa baada ya muda fulani. Yeye akidhania kwamba huyu pengine zile pesa anataka azifanyie kama biashara fulani azizalishe.
Kwa hiyo akawa amemuuzia yule kule. Yaani yule amemuuzia yule kwa malikauli, lakini huku
Hajalipa bado.
hatujasoma mlango huu. Huyu amemuuzia huyu, amemiliki hiki. Huyu katikati alishamiliki mali hii akamuuzia huyu.
Lakini kapata idhini.
Eh?
Kapata idhini au sio idhini?
Ya nani?
Idhini ya mwenye tofali kwamba bwana sawa wewe uza au hapo hatuhesabu kwamba ni idhini kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe bado hajapokea pesa.
Ngapi? Magharibi tayari au magharibi bado? Tayib. Hapo panahitaji maelezo. Tutatoa maelezo inshallah katika sura kama hiyo, kwa sababu inahitaji tafsiri. Kama kuna hali fulani ikiwa ni kabla au ni baada, masala haya ambayo yamejiri katika tasawi mtu katikati, nini hukumu yake, na je ni biashara iliyo sahihi au si sahihi? Kwa hiyo inshallah katika darasa ya kesho tutafanya hivyo, lakini naona nikishaanza kwa tafsiri hiyo muda utakwenda kama dakika 5 6, tutachelewa magharibi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.